Naam, na mtazamaji wetu Global TV Online, ni kwamba kama inavyokumbukwa ni kwamba siku ya Jumapili usiku shirika la ndege hapa nchini Kenya, yani Kenya Airways, liliweza kutoa ndege yake ya kwanza kwa hapa Afrika Mashariki, ndege ambayo itakuwa inafanya safari za moja kwa moja kutoka mjini Nairobi hadi mjini Marekani. Ndege hiyo iliweza kuwasili mnamo siku ya Jumatatu, yani hapo jana, na kutarajiwa kurudi nchini siku ya leo, na hatimaye tunaona kwamba ndege hiyo imeweza kuwasili vyema kabisa hapa nchini Kenya na kupokelewa naye makamu wa rais WILLIAM RUTO, ambapo alikuwa na mengi ya kusema. Kati ya mambo ambayo amekuwa akiyasema makamu wa rais ni kwamba amesema kuwa itaongeza nafasi ya watalii kuongezeka kuja nchini Kenya kwa sababu sasa hivi safari zitakuwa ni za moja kwa moja kutoka Marekani mpaka hapa Nairobi ama kutoka Nairobi kwenda kule nchini Marekani. Hii yote itawezesha milango ya uwekezaji ama utalii, kwa mujibu wa makamu wa rais alivyokuwa akizungumza na vyombo vya habari, pamoja na kuwashukuru wale ambao waliweza kusindikiza ndege hiyo kutoka Nairobi hadi USA.
As we celebrate this event, Isaac Awuondo and your team, just know that you need to up your game. Customer experience is at the heart of any success in the travel industry. So we expect you to improve on the quality of service available, make immigration easier. Let us leverage on technology to make visas much more readily available so that we can make the experience of coming to Kenya, or for that matter, the experience of coming home, that much more memorable.
Ikumbuke kwamba Kenya ndo nchi ya kwanza hapa Afrika Mashariki ambayo itakuwa inatoa safari za moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya hadi kule nchini Marekani. Hii inaashiria kwamba nchi zingine za Afrika Mashariki basi hazina budi kuhakikisha kwamba zinakuza uchumi ili kuwezesha maendeleo ya aina hii ambayo yameonyeshwa na nchi jirani ya Kenya. Nikiripoti kutoka Global TV hapa nchini Kenya ni wako Gadil Richard.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi. Milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA.